Osman Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na championi Ibrahim Classic Mawe. Tutapiga naye story atueleze namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika pambano lake la tarehe 28 pale TPA dhidi ya Mchina kutoka kule China. Tutapiga naye story atueleze namna ambavyo amemiss kucheza kwenye ringi baada ya watu wengi pambano lake la Zanzibar waliona kama ni pambano la kushtua shtua misuli kuelekea katika pambano lake. Ibra, shwari?
Bwana fresh.
Uko poa?
Ya, nashukuru Mungu niko poa.
Bwana, watu wengi wanatafsiri pambano la Zanzibar ilikuwa ni kama pambano la kushtua mwili kwa muda ambao ulokaa. Ni kweli ama lilikuwa ni pambano kama mapambano mengine?
Haya ilikuwa ni pambano kama pambano mengine, lakini ni pambano ambalo tulikuwa tunahamasisha ngumi, tunafungua ngumi rasmi Zanzibar. Kwa hiyo kwa sio vita, sio vita ni vita, hapana. Hiyo ilikuwa ni pambano ambalo tunafungua ngumi Zanzibar, lakini kupiga tumepigana kweli. Sio kwamba lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni friendly match ambayo ilikuwa Ibrahim Class vs Hamisi Mwaitaya. Kwa hiyo walionyesha mchezo mzuri, onyesha mchezo mzuri kama vile angalau watu walalamika, oh Ibra Swini sio mchezo wake, lakini kwa kiuhalisia ni mchezo mzuri. Kwa hiyo ndio maana ukaenda mpaka mwisho siku mpinzani akashindwa kuendelea.
Ni kweli Ibrahim Classic anaitoa mabondia wagumu?
Sijajua, lakini mashabiki ndio wanajua, mimi sijui kwa sababu mimi najua kupigana tu. Wao ndio wanajua wagumu sio wagumu, lakini ndio wanajua, lakini najua mimi nikija kupigana na mtu ni sign tu, najua nimeshajipanga, najua hii ni vita. Kwa hiyo sina masiala katika nikiwa ulingoni. Pia tukiwa mtaani tunachekeana fresh kama kina kwa ishaingia ulingoni ndio panabadilika roho kabisa, na kwa sio Ibrahim Class unamjua.
Unachogaga mabondia?
Hapana. Kwa sababu mimi nafanya mazoezi ya kupigana na kila mtu. Kwa hiyo siwezi kuchagua bondia kupigana naye. Wote wanaojua kupigana mwenye mikono miwili kuja kupigana. Ila tu asiletee mwenye mkono mmoja. Na kwa sio.
Wewe ni miongoni mwa mabondia ambao wanabebwa na waamuzi.
Hapana, hilo sio swali langu, hilo sio swali kuniuliza kwa sababu hilo hata Watanzania wanajua. Kwa sababu nafanya kazi inaonekana na kila kitu kila mtu anakubali kwamba kimefanyika kitu gani.
Pambano lako la mwisho ulicheza dhidi ya Mfilipino pale Mlimani City na ulishinda kwa KO mbaya sana. Watu wengi wakatafsiri tofauti, anakuona kama Ibra haukutakiwa kumaliza shughuli, utakiwa umwache kwa sababu tayari alikuwa ameshakubali. Ni dawa gani tena ameandaliwa Mchina baada ya Mfilipino kupita?
Ni mapigo ni yale yale, mimi yanazidiana tu. Kwa hiyo inategemea anavyokuja yeye ndio atakavyopigwa hivyo, nitampokea vizuri kwa sababu nimejipanga vizuri. Ya, nimejipanga vizuri kwamba nimejipanga kuja kushinda, sio kupigwa. Nimejipanga kuja kushinda. Ya Mungu mengi, lakini tunaomba tu dua Mwenyezi Mungu atujalie tushinde. Kwa sababu naye ni mtu kama mimi na mikono miwili na akafanya mazoezi kuja kunipiga. Kwa hiyo upinzani utaonekana pale, ufundi, akili, tutazidiana ulingoni pale siku ya tarehe 28.
Lakini umepata nafasi ya kushuhudia mapambano yake.
Mimi sina muda huo, muda huo nao mwalimu wangu, kwa sababu mimi najua mwalimu kishaangalia tu yeye, anajua ni train vipi, anajua tumpige vipi. Mimi najua tutakuja kuonana tu pale ulingoni, akishaingia najua kabisa mpinzani wangu yuko vipi.
Baada ya kupewa taarifa unapigana na bondia kutokea China, nini kilikuwa kwenye akili yako na nini ulikuwa ukikiwaza?
Nilifurahi kwa sababu napenda sio kupigana na Tanzania kwa Tanzania. Nilifurahi kwamba napigana na mtu ambaye wa tofauti na Tanzania. Kwa hiyo hata kama ukimpiga unampiga kisawasawa kilo mbaya. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kupigana na Mtanzania, sababu unaweza kumpiga sababu ukamuonea huruma, lakini unajua mtu wa nje kwa sababu naye kapania kuja kukupiga, inabidi umpige panavyopaswa apigike.
Inaweza ikawa somo kwa Saidi Chino,
Somo lipi yani hilo?
yaani pambano la wewe na Mchina inaweza ikawa ni somo kwa Saidi Chino, kwa maana bado Saidi ana hamu na wewe na ameshazungumza hadharani.
Sasa Chino sitaji kumuongelea kwa sababu nishampiga. Yaani kwangu mimi hana nafasi tena labda kusema nitamuongelea, sijui nifanye nini cheze naye, kwa sababu nishampiga vizuri. Na siku zote mtu ambaye ni mwanamichezo anajielewa, anajitambua, akipigwa anasemaga nimepigwa. Lakini kapigwa mbele za watu kiloo mbaya, akapigwa vibaya vibaya, lakini baadaye akamwambia sijapigwa. Sasa huyo sio mwanamichezo. Yaani anakubali kitu ambacho kakubalishwa. Kwa hiyo inakuwa sio bondia, kwa maana siwezi kusema ni bondia ambaye ni nini. Kwanza ngumi hajui. Yeah, ni basi hajui ngumi.
Chino hajui
Ndio maana kama anakuja kufundisha ngumi kwa sababu kwenye sparring nishacheza naye raundi ya pili kwa anavua, nilikuwa nampiga vibaya, anavua raundi ya pili. Kwa hiyo sasa mimi nitakuonyesha tu ngumi mbele za watu kwamba mimi ni bondia aina gani. Na mimi nikamwambia nitakupiga, yani sasa kupiga KO, nitakupiga na nitakubeleza mpaka mwisho. Yeah.
Ibra, muda mwingi unakuwa commentator wa mapambano wakati wanaendelea, wewe unajifunza kitu gani na inakuongezea nini zaidi?
Hawa najifunza kwamba unaangalia mpinzani, unajua unaangalia sometimes wengine wanacheza na viwango vikubwa, wengine viwango vidogo. Kwa hiyo nakuwa najifunza sana kupitia Kupitia hao mabondia cheza. Kuna wengine wanasema mabondia wenye viwango vidogo, lakini changana anacheza mchezo mzuri, basi na kuna vitu vile vile basi unakuwa unaviibia kwamba bwana dogo mbona kacheza hivi kafanya hivi, au mshirika kacheza hivi kacheza hivi, bwana hii safi sana, leo kaitrainia mazoezi. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza vitu kama hivyo.
Mashabiki wa Ibra wanataka kufahamu Ibrahimu ni bondia wa namna gani nje na ringi, maisha yake binafsi.
Ibrahim ni bondia mstaarabu tu, yani anaga mambo mengi, anaga ugomvi na watu, yani yeye yupo. Ndio unaweza kuja ukampiga hata mtaani, yani fresh akakuachia tu fresh, yani kwa sababu nitakudharau tu, kwa sababu sijazoea kupigana mtaani kwanza, yani siwezi. Kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu, mtoto mkubwa, naishi nao vizuri, unavyotaka naishi naye. Na mimi ni maisha yangu yote naishi na wewe unavyopenda. Yaani unavyotaka tunaishi wewe hivyo hivyo, mpaka tunamaliana mpaka ukubali. Yeah.
Ibra, sasa hivi ngumi zimekuwa ni mchezo pendwa baada ya football. Nafikiri ngumi ni mchezo ambao unafuatiliwa zaidi na mashabiki wamekuwa hivyo. Ukiona hata mapambano wakati yanachezwa watu wanapia vingamuzi, watu wanajitokeza kwenye maukumbi kushuhudia haya mapambano. Mabondia sasa hivi wamekuwa wanazungumza sana nje ya uwanja, maneno matusi hivyo. Kwako wewe unadhani wanachangamsha game la ngumi ama ni sehemu ya kuongeza thamani ili mabondia wakienda kwenye ringi wapate fedha nyingi tofauti na walivyokuwa wanacheza nyuma?
Yaani sifa ya bondia ya kupata hela nyingi, ya kufanya vizuri, yani ni hamna sifa ya matusi, ni wewe mwenyewe tu kujiweka fresh, kufanya mazoezi vizuri, umpige mtu vizuri, na ndio unajiwekea nafasi nzuri. Lakini ukianza kutukana, si kufanya nini fujo, yani hiyo haikusaidii zaidi zaidi na kudharaulisha kwamba unaonekana huyu bwana huyu muuni muuni huyu hivi na hivi, kwa ile haisaidii chochote. Yani haina nafasi. Hata zetu Ulaya wanafanyaga mchezo wa ngumi, wanafanya labda zile fujo zile labda kwenye kupima pale nini, lakini wakishatoka pale inakuwa mabesti tena. Yani inakuwa yani sio kwamba wanaweka chuki mpaka mtaani, hapana. Lakini shaangalia mabondia wengi wa Tanzania, yani wana tabia sometimes wakicheza mechi mtu anafanya ugomvi, fujo, yani fujo inakuwa inaendelea season mpaka mtaani. Kwa hiyo ni mbaya, afu sio nzuri. Yeah.
Neno lako kwa Sadek ambao HB Sadek ambao ndio waandaaji wa pambano, unawazungumziaje na ikiwa ni pambano lao la pili?
HD Sadek kwamba wamejitahidi kwa sababu sasa napambana matatu sasa hivi, wameanza Mwanza na sehemu nyingine na sasa hivi wamekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni watu ambao wameingia vizuri. Tunachoomba tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba waendelee vivyo, yani wasiingie na kutoka. Sisi tunapenda promoter, sisi mabondia tunapenda promoter hata wakiwa wengi, kuonesha ushindano kwa ubora wa kazi zao, kwamba wanajaribu vipi mabondia, wanaandaa fight vipi, ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo HB Sadek wana kila sekta wamemaliza. Kwa hiyo si imani kama watayumba tena, na imani kabisa wakimaliza pambano hili, pambano lingine wataandaa. Na pia naambia wenzangu, ndugu zangu wa Iringa, Mbeya, mmeniomba sana nije kucheza hivi, mnaomba sana kila siku mnaomba, lakini endelee kuomba dua zenu zinakaribia kukamilika. Nitakuja Iringa au Mbeya, ngoja niwaoneni ndugu zangu, kwa sababu nasema rudi nyumbani kwa hiyo muda wote.
La mwisho, bondia gani wa Kitanzania uwezo kupigana naye na bondia gani wa Kitanzania unatamani ucheze naye?
Bondia kwa Tanzania kupiga naye ambayo natamani kupiga naye, yani sisi kama bondia tuna kundi letu. Mimi tuko bondia kama 10 hivi, ambao sisi ambao kabisa wajua kabisa na Ibrahim Class tunaheshimiana na respect fresh bwana Ibra hivi na hivi bwana, hata kama akiwa na mechi kuja kuchukua sparring hivi na hivi na hivi. Ni bondia ambaye kama mimi Juma Choki kwanza ndio bondia ambaye najua kabisa, yani kama ni ndugu yangu, kwa sababu Juma Choki ndio naye mbali sana, yani hata kama historia ya ngumi Juma Choki ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana, ila Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kuna Juma Choki, kuna Shomari Mirundi, kuna Ramadhani Migwele, sema hao wote kilo zao ziko juu, kwa sababu hata mechi ikiwepo sisi kupiga naye, kwa sababu ni ndugu zangu, ni wengi. Kwa hiyo nachosema kwamba kuna kupigana, alafu kuna kazi kutafuta hela, alafu kuna kupigana. Kwa hiyo kuna watu ambao wana respect katika industry ya ngumi ya mchezo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaishi nao kama ndugu, marafiki, yani kwamba sisi bwana hatuwezi kupigana hata kama itokee vipi, yani hatuwezi kupigana kwamba huyu mimi ndugu yangu, kwa sababu bado tunataka kusonga mbele, sio kama kurudishana nyuma. Kwa hiyo nikisema mimi na mtu yote labda akinipiga nikimpiga, kwa hiyo inakuwa yani inakuwa tena asonge mbele, wakati toka muda mrefu tulikuwa tunaombeana dua, bwana mimi nitakufika sehemu fulani, ufike hivi, tufike hivi, tufike hivi. Ya sasa hivi kilichobaki tu kwamba Tanzania kwa ujumla wengi watatea mabondia wa nje, tuje tupigane nao, lakini sio kupigana wenyewe kwa wenyewe muda wote wenyewe kwa wenyewe. Kuna muda ikifika ikibidi inabidi tupigane kwamba tuonyeshe mwamba. Ndio maana sometimes mimi napigana na bondia wa nje. Nikishaona kelele za Mtanzania nyingi nyingi, bwana Ibra nakupiga nakupiga. Naambia bwana promoter, Niletee kwanza huko na nimnyamazishe mdomo. Kwenda kukanda na kubamiza afu unakaa pembeni. Afu mimi naendelea nasonga na mapambano tena ya nje. Kwa hiyo naenda nikiona kama tena mwingine anapiga kelele, rekodi yake imekaa vizuri, naambia njoo weka mzigo kwa sababu na uhakika wa kukupiga. Na hakika wa kupiga kwa sababu mimi kisaini mkataba jua na saini mkataba kukupiga sio kupigwa. Sio kupiga vizuri utulie.
Bondia gani unatamani ucheze naye kwa Tanzania?
Hapana, hamna bondia nitacheza kwa sababu nishawapiga wote. Yaani kwenye rekodi yangu zangu nishawapiga wote. Yaani sitamani hakuna bondia natamani kucheza naye. Nishawapiga yani. Kwa sababu nishawapiga mpaka washanizoea yani. Yeah.
Bwana Ibra, niseme asante kwa time yako baba.
Tuko pamoja.